Dhidi ya Al Hilal. Vijana wako hapa wanaweza kuhamasisha watu waweza kununua tiketi. Kwa hiyo ambaye bado haujanunua tiketi, fanya haraka kwa sababu mechi ni tarehe 8. Kwa hiyo vijana jambo lao ambalo unaliona hapa ni katika kuhamasisha, lakini pia tutaweza kuzungumza masuala mawili matatu. Wanatetema Maele style wanatetema. Tuko hapa na wapiga ngoma kama ambavyo wanaona wanawake hawa wanasherehekea hivyo namna hiyo, inapendeza zaidi. Wamevaa wenyewe njano na kijani katika tawi hili la Jangwani Yanga. Lakini pia tutaweza kuzungumza na mwenyekiti hapa, tuweze kupata mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Watu wamesimama hawaelewi nini kinaendelea. Ni Vumba Abubakar, nyuma ya kamera yuko IM Juma. Tuko na huyu hapa. Mambo mzima,
Safi dada, mzima wa afya kabisa.
unaitwa nani?
Naitwa Remija. Remija ama Prima. Ndio.
We ni nani kwenye hiki kikosi?
Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Twitter Family. Naam.
Kuna shughuli hapa inaendelea ya vijana kuweza kuhamasisha masuala mbalimbali ya kuweza kuelekea katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kikundi chenu kinaamsha amsha kuhusiana na swala la kuweza kuhamasisha watu kuweza kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini dhumuni ama lengo la hii jambo?
Sisi ni tawi kubwa kwa sasa Tanzania. Tuna ushawishi mkubwa sana kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tumeona tuitumie hii fursa kuhamasisha kila mwananchi, kila shabiki, kila mwanachama kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Tunataka tukaujaze ule uwanja. Kwa Mkapa full house ni watu 60,000. Sisi tunataka tufike pale watu 100,000 hata 300,000. Na tunaweza, tutalifanikisha hili.
Wewe kama mwenyekiti, ni nani ambaye pengine labda katika uongozi wenu wa tawi lenu labda ali create bwana, tuje na idea hii ya kuweza kuhamasisha ili mashabiki pia waweze kuja uwanjani?
Nyuma ya idea kuna dadangu mmoja huwa hapendi yeye kutajwa jina na ni mdhamini mkubwa sana kwenye tawi letu. Alikuja na hii idea, alituambia nyie, kwa nini tusifanye hiki na hiki na hiki? Kwa nini kuelekea mechi ya Al Hilal tusitembelee matawi? Kwa Dar es Salaam tunapiki matawi kama 10, 15. Tunaenda tunagawa jezi, tunagawa ticket, tunahamasisha, tunatafuta na ngoma, matarumbeta haya, tunaenda tutaleta hamasa, tutamshamsha sana kwenye matawi.
Kwa hiyo hili zoezi lote ambalo linaendelea ni kwamba kuna mtu anatia mkono ama ni wenyewe wana vikundi mnasema bwana, sisi kwa sababu ni wanachama kindakindaki tuweze kuishabikia timu yetu bwana, sisi tuchange kiasi fulani kuweza kulishughulikia swala hili.
Wanachama kama wanachama wa tawi wanajitoa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano kuelekea mechi ya Jumamosi na Al Hilal kwenye tawi letu tumehakikisha kila mwanachama amenunua tiketi. Uwe unaenda uwanjani, uwe hauendi uwanjani, nunua tiketi. Usipoenda wewe, ataitumia mtu mwingine kwa manufaa ya timu. Na kuna baadhi ya watu mmoja mmoja, kama nilivyokuambia dadangu, kuna dadangu mmoja ambaye ni wanasema nani, ni sponsor wa tawi ya. Ametuhamasisha sana. Amenunua tiketi 500 za kugawa kwenye matawi ya Yanga kwa Dar es Salaam hii.
Unawaambia nini watu ambao labda pengine mpaka sasa hivi hawajashawishika kuweza kununua tiketi, lakini pia ni shabiki huyo?
Ndio maana tumekuja na hii kampeni ya amsha mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Hii hamasa ni kubwa sana, unajua. Bonge moja ya hamasa hii itasaidia sana na utakuja kuona inasaidia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, utakuja kuona matokeo yake. Itahamasisha watu wengi sana kwenda uwanjani
Kwa kiasi gani?
kwa kiasi kikubwa sana. Kama ulivyoona dakika 3 mpaka 4 baada ya kuanza kupiga hizi ngoma, umeona watu wangapi wamefika kunini kutazama hapo. Ni matokeo chanya kwenye harakati.
Haya, mtazamaji bwana, huyo ndo mwenyekiti wa tawi la Yanga Twitter Family ameweza kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuweza kuhamasisha watu waweze kununua tiketi kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Sisi kama Supa TV hatuna la ziada, cha kukuambia tu kwamba tunakusogezea Yanga yako papo hapo ulipo.